Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Sasa hivi vijana wengi wanakimbilia kwenye muziki wa Bongo Flava. Kama hivyo tumeona kuna Dogo Rema yuko chini ya Dotto Magari, kuna kina Dogo Pateni, kuna kina Mdogo Sergeant. Madogo hawa wanakuja kwa kasi kwenye muziki.
Bado idadi ya wasanii Tanzania hatutoshi kuiridhisha dunia, sababu mashabiki wako wengi. Kwa hiyo madogo wanapokuja, nafasi iko wazi. Kuna wale waliopumzika mziki, mtu una replace pale. Kwa hiyo mziki, kuna wale waliostaafu mziki, walioacha mziki, waliopotea kwenye mziki, so game inahitaji replacement. Na bado kuna wengine tu wameacha in good way, sitaki mziki na tulia zangu nafanya ambition zingine.
Ukipata nafasi ya kuwashauri vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava sasa hizi, utawaambia nini kuhusu muziki na namna game inavyokwenda?
Wao wakimbilie umaarufu kwa mikataba ya kijingajinga, mwisho wa siku unaendelea unakuwa maarufu, lakini umaarufu kunuka. Vijana wengi wadogo wako mtaani, wako frustrated, game limewachanganya, umaarufu mkubwa, lakini maisha ni magumu. Kwa hiyo kuingia kwenye mziki ni rahisi, ni sawasawa na kwenda kwenye kafara. Marafiki zako unawauliza umemfanikiwaje, mwana tumesoma wote, mbona mimi naona mnaenda China, Dubai, South Africa, mimi niko hapa hapa bwana, acha ujinga ba, twende huko. Hayo masharti mimi siwezi kabisa. Mimi nikiwa na 500,000 yangu, milioni 1 yangu, na enjoy tena, nakuwa na upendo mkubwa, amani kubwa, furaha kubwa. Katika dunia miliki upendo, amani na furaha, sababu hao nao watoa kafara. Unakuta mtu ana gorofa usiku halali, zile roho zinakutokea usiku kucha, unaweweseka. Giza likiingia tu unatafuta baa kwenye gorofa ulale, unarudi asubuhi, mara unalala chooni na linyoka. Sasa mimi nataka ujinga ule, mara usile vizuri. Unajua kuna watu wanaogopa, lakini hatakiwi kula menyu nzuri kama sisi tunavyokula. Yeye ukienda kwake ugali dagaa, wali maharage, kwa sababu hilo ndio sharti, hutakiwi kula vizuri.
Ungekuwa mchungaji ungekuwaje?
Na mpaka nipo mimi hapa ni mchungaji, au nataka mpaka niwe kama Godwin Boniface Mwamposa, niwe kama Askofu Gwajima, niwe kama Askofu Maboya, niwe kama kina Lusekelo? Hapana. Hapa tu mimi kupitia PTV, haya message inayoiongea tayari mimi ni preacher, mimi ni mhubiri.
Preacher.
Ujumbe umeshafika dunia nzima kupitia PTV.
Okay. Kipindi kile unaenda Uganda kwa Jose Chameleone, ulikaa muda mrefu sana kule na pia ulikuwa na movement nyingi sana kipindi kile unaenda kupiga show kwenye mataifa makubwa kama Ulaya, Uganda huko nini. Kipindi kile kuna namna yoyote labda ulikuja kuwapa ushauri baadhi ya wasanii wa Tanzania kuhusu ulivyokuwa unajifunza kule nje?
Yeah, kwa sababu tulioifanya Bongo Flava kujulikana kwa kasi East Africa, kwa sababu la kwanza mziki wa hip hop tulioanza nao sisi, ilikuwa ni ngumu sana kuwa na mashabiki Kenya, kuwa na mashabiki East Africa, yani kwa maana ya Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Hizo nchi zilikuwa na mziki wake. Kama unavyoona mziki wa Uganda ni wa kuchezeka sana, wana culture ya Kijamaika. Ukienda Kenya wana culture ya Kijamaika, na pia wakaja na mabiti yao yale ya Ogopa DJs Banjuka, wakaja na ile mabiti yao ya wanaita mziki wa mahewa, yani mahewa, mziki wa kuruka tu, ushanielewa. Uganda, Burundi the same. Kongo wenyewe wana mziki wao kama vile unavyojua Bolingo, Lingala na nini. Kwa hiyo mpaka mimi naimba hip hop kipindi hicho, ukienda Uganda au Kenya hakuna msanii yote wa Tanzania alikuwa anajulikana. Lakini tulivyo switch kuanza kuimba mziki wa kuchezeka na vitu kama hivyo, tulioifanya tukaiteka East Africa, ni mimi, Mr Nice na AY. Umekubaliana na hilo?
Hebu rudi, hawajakusikia.
Dudubaya, Mr Nice na AY.
Tokana AY naye alianza akaacha commercial akaanza kufanya mziki wa kuchezeka. Na akafanya production nyingi Uganda, akafanya production na Ogopa DJs. Wakafanya hata ile nyimbo mikono juu, na Fid Q akaongea mwanzoni kwenye outro, umeelewa vizuri? Walirekodi tukiwa Kenya Ogopa DJs, na mimi nishafanya na Ogopa DJ, napenda manundu sipendi vijibu. Nikafanya na Ogopa DJ wela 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 wela. Lakini wakati huo nakupenda mpenzi usiyependa cha hiyo ilikuwa nianze Afrika Mashariki na Kati. Ndio ikalete hizo show zote. Mr Nice naye natakeu wa moto. Hapo iwe Mwana FA kwa Kenya na Uganda na hip hop yake hiyo hana soko. Iwe Fid Q hana soko. Iwe Professor J hana soko. Yaani ni je nikwambie hip hop ilikuwa yuziki katika nchi zingine zote za wapi? Za East Africa zaidi ya wapi? Ya Tanzania.
Hip hop hiyo.
Ushanielewa vizuri. Na mpaka sasa hivi kuna wasanii wa kuchana wa hip hop hapa Tanzania, lakini huwezi ukamsikia anapiga show Kenya, anapiga show Uganda, anapiga show Burundi, anapiga show Rwanda.
Hip hop hawanaga show, kwa nini sijui?
Ule mziki kwa hizo nchi haukubaliki, na ndio maana hata hayo mataifa hayana wanamuziki wa hip hop wengi.
Lakini hata hapa Bongo wasanii wa hip hop hawapati show.
Wanapiga show zao mikoani, sio siku hizi show si mpaka hizi za kusubiri show kubwa, sijui uwanja, sijui Tanganyika Packers, sijui Leaders, sijui wapi.
Kuitwa hiyo.
Hazipo hizo. Siku hizi una meneja wako anatangulia mikoani, mnaandaa show zenu. Ndio game ilipo sasa hivi. Hata wasanii Marekani wanakaa kama management, inabidi tupige European tour, tutafute sponsor, kampuni zizamini, wanaenda kupiga European tour au America tour au Latini tour, wanaenda Brazil, wanaenda Mexico, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Fid anapiga nje, Fid Q.
Ya waga anaenda anapiga show nje. Hata wasanii wa hip hop hapa wanapata show za nje kwa sababu kuna watu wasanii wa hip hop na ni mashabiki wa hip hop wa tangu game yetu inaanza walikimbilia huko. Kwa hiyo wapo, kwa hiyo wasanii wa hip hop wakienda wanakutana base kubwa ya mashabiki walio ambao tayari wana uraia Marekani na Ulaya. Umeelewa? Mziki wa kuimba ndio unasikilizwa Afrika Mashariki na Kati, tofauti na hip hop.
Sio wa kurap.
Yeah. Kwa hiyo lakini na wao wana base yao, wana mashabiki wao wa hip hop. Yeah, lakini watu wengi, most of people East Africa wanapenda huo mziki wa kuimba, mziki wa kuchezeka. Ndio maana wakina Chameleone mpaka leo wapo, ukienda wakina Nameless wasanii Kenya wanapiga mziki wa kuchezeka, Burundi, Rwanda mziki wa kuchezeka. Kwa hiyo ukifanya mziki kama huo, of course utaendelea kuwepo, kuwika na kufanya shows na kuuza mziki wako na mashabiki kuongezeka.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.